Ashahid, la'alla Allah attala'a ala ahli Badr faqala a'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Sasa mkisikia al-Badiri hii ambayo yazungumzwa hapa na makhurafi hawa washirikina hao wanaofanya al-Badiri, wataka msaada kwa hawa masahaba waliopigana katika vita vya Badr, ni kama wafanye istighatha. Alafu kama anavyosema yule, kuna mzee mmoja matata matata, yule mzee anasema mtu ameibiwa sidiria ya mkewe awaita watu wa Badri. Sidiria ya mkewe waibiwa, wewe waita watu wa Badri ndio wakuonyeshe iko wapi. Yani namna gani wadharau majina ya masahaba. Almuhim, kile kitendo wanachokifanya ni uovu mkubwa sana, wala hakuna jambo kama hilo, wala haikutokea kuwa eti Waislamu wakipatikana tatizo waanza ama wakiibiwa, hebu shika vijiti huko, shika vijiti huko. Hao washirikina hao, hao jamani wachawi hao. Hata ukamwona shekhe pia aitwa fulani bin fulani, akwambia ngoja tuwasomee Albadiri, ujue huyo mshirikina huyo, fanya shirki huyo. Na wengi katika hawa mashekhe wa kikhurafi hawa, hata mkakasirika na wajua kwa majina, wengi wenu waganga, wengi wenu wachawi, wafanya sihr, kisha waambia watu karamati al-awliya. Wengi wachawi, na wako watu ambao washaenda kwao na wakawafanyia, mimi nimeibia kitu fulani, ngoja tutakufanyia, kisha eti yawekwa cheni hivi, yalewalewa hivi, kisha ambiwa ya Ahlul Badri, sijui nani watu wa Badri. Wenyewe waita Halbadiri, haitwi Ahlul Badri, inaitwa Halbadiri, waita hivyo yani. Hata hawajui kuitamka Halbadiri. Kisha eti tutakwambia mwizi ni nani. Ya akhi, subhanallah, utajuaje na wewe hukumuona yule? Hamuna ilmu al-ghaib. Ndio pale watumia nini? Watumia majini ambao pengine walihudhuria lile tukio kuwaambia nani amefanya kile kitu, kisha watu wakaona ni katika karamati al-awliya, kumbe ndani yake kuna kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo wanavyofanya hawa waumu. Mnaona mashekhe wa khurafi wengi wao hawa ndio hivyo wanavyofanya, kazi yao ni hiyo tu. Wallahu almusta'an wa alayhi tuklan. Na ndio maana ukaona hawapendi kutajua jambo la shirki. Likizungumzwa jambo la shirki wao wakereka. Wa idha dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Hii si sifa ya Muislamu, sifa ya washirikina. Ikizungumzwa shirk ukiwa wakereka una raha, ujue wewe mshirikina wewe. Jiangalie vizuri, sababu kitu kikizungumzwa katika madhambi na wewe hufanyi, wakerekea nini? Kwa nini wasikia dhiki? Isipokuwa kuna mambo wayafanya ambayo yaingia chini ya shirki, hupendi kutajwa jambo hilo kwa sababu wakasirika, waona watu watakujua. Wewe muona mtu amevaa pete vidole vyote, mikono wa kulia na mkono wa kushoto, pete za rangi ya kila aina, akitembea kichwa chake cha rukaruka tu, kuna nini? Kumbe majini wamsumbua. Akitembea na mapete tu hivi, utamwona na mapete mapete hivi. Ukifika kwake, jambo la kwanza kuuliza wewe uitwa nani na mamako aitwa nani. Ukisikia hivyo ujue mchawi. Hii ni alama ya kwanza kabisa. Mamako aitwa nani, basi jua huyu mchawi. Wallahu almusta'an.